Mwa taarifa zilizoweza kutrendi hii leo kuhusiana na soka, huwezi kuacha kuitaja ile taarifa kutoka TFF ikimhusu Tuisila Kisinda pamoja na usajili wa wachezaji wa kigeni. Katika sehemu ya taarifa hiyo iliyotolewa na TFF kuna mahali inasema hivi: kwa mujibu wa kanuni ya 62 ibara ya kwanza ligi kuu toleo la 2022, klabu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Hivyo klabu kutaka au kujaribu kusajili wachezaji zaidi ya idadi hiyo ni kwenda kinyume na kanuni. Taarifa hii basi iliweza kumpelekea Haji Sunday Manara aliyekuwa mmoja kati ya wasemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kuzungumza, na hii ni kufuatia mchezaji Tuisila Kisinda ambaye alisajiliwa hivi siku za karibuni na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika: kumzuia Tuisila Kisinda kucheza Yanga kwa sababu zisizokizi masharti ya kanuni ni mwendelezo wa uonevu dhidi yetu. Kosa lipo wapi wakati usajili wake umewahi kabla dirisha halijafungwa? Mwisho lini klabu kupangiwa muda wa kuwasilisha majina ya usajili, iwe kwa mchezaji local au foreigners? Kamati iliyohusika na hadhi ya wachezaji imekaa lini hadi katibu atoe hukumu? Tunafanya hivi vitu kumfurahisha nani? Kwa interest ya kina nani? Taarifa. Wananchi, TFF bila sababu zenye mashiko imezuia usajili wa winga wetu Tuisila Kisinda kusajiliwa Yanga, ili hali tumewahi deadline ya mwisho ya kabla dirisha la usajili kufungwa. Klabu imewasilisha majina ya wachezaji 12 wa kigeni watakaocheza msimu ujao, jina la Tuisila likiwemo kabla dirisha halijafungwa. Wai katibu ujipe jukumu la kamati ya hadhi za wachezaji na kuandika barua ya maamuzi. Kwa nini usisubiri maamuzi ya kamati? Waraka wa nini? Hiki kiburi kimetoka wapi? Mnajisikiaje kila siku kuifanyia hivi Yanga? ITC anayo kawai deadline, why mtutendee hivi? Yanga imekuwa mnyonge nchi hii. No, imezidi sasa. Kwa ilivyo ndiyo Tuisila hachezi hivyo na hatuna cha kufanya, mamlaka ishaamua. Lakini Haji Manara hakuishia hapo, alikuja tena akaposti posti nyingine inayosomeka hivi: hata haieleweki kimejibiwa kitu gani. Kwa ishu ya Yanga uharaka wa kujibu unakuwa mkubwa mno. Kanuni hizi hizi zilimbadilisha Chikwende kwa Kahata. Kanuni hizi hizi zilimbadilisha Kibu kucheza bila kupata uraia. Au mnazungumzia zipi ndugu zangu? Kazi yetu ni kusaidia wachezaji wacheze mpira na sio kuwazuia, na ndio maana bila baraka zenu ITC ya Kisinda isingepatikana na faini alilipishwa nani? Last season tena kwa makusudi Yanga pamoja na kuomba kucheza na mashabiki kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa hawakupeleka barua CAF. Matokeo ya klabu ikakosa mapato mengi kwenye mchezo dhidi ya Rivers ya Nigeria. Na sio mapato tu, kucheza bila mashabiki nyumbani kunaweza kuchangiwa na kutolewa mapema kwenye mashindano yale. Wiki hiyo hiyo wenzetu timu Pendo walicheza na mashabiki zao. TFF kwa kuwa favored ni kwao tu, ila kwa Yanga zinavunjwa. Mbona hamkuwahi kujibu kuhusu kumnyang'anya Yanga haki ya kucheza bila mashabiki? Katika muktadha wa utawala bora, kosa kubwa kama lile katika mashirikisho mengine angebaki mtu hapo. Nani aliwajibika? Hivi ile ishu ya Kahata na hii utofauti wake upo katika kanuni zipi? Alafu mnaendelea kuwatumia wanaharakati wenu wale wale wa kila siku kusema Yanga inaichafua TFF, kwa hiyo mlitaka tukae kimya au mmesahau nyie mamlaka? Naendelea kuwakumbusha yana mwisho haya. Hivyo ndo ambavyo Bugatti alikuwa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ameweza kuandika kwa nyakati tofauti tofauti kufuatia posti ya TFF ikifafanua basi namna ya usajili wa wachezaji wa kigeni katika ligi kuu ya Tanzania bara. Hali hii haikuishia hapo basi. Mmoja kati ya watangazaji wa michezo hapa namzungumzia Zungu maarufu kama Dingo, naye alisogea katika upande wake wa Instagram na kuandika hivi. Hii ni kufuatia na Haji Manara alichokuwa anakiandika katika nyakati hizo mbili tofauti. Zungu aliweza kuandika, TFF haiwezi kuwa na chuki na Yanga bro. Mbona hili la Kisinda sheria zipo wazi? Acheni kutengeneza mabomu hatari kuliko nyuklia. Mnapandikiza chuki kati ya shirikisho na klabu. Cha ajabu viongozi wako wa Yanga wapo kimya tu. Nakumbuka wakati ule ulipokuwa Simba uliwaaminisha Simba wanaonewa na TFF ya Malinzi, na leo unatuaminisha Yanga tunaonewa na TFF ya Karia. Oya bro, Kwenye hili hapana, sikuungi mkono. Chuki zenu wewe na Karia msizihamishie Yanga, malizaneni wenyewe, acha kupandikiza chuki, sheria zipo wazi kaka yangu. Nasisitiza tena, malizaneni kozi mnajua mlipoanzia, sisi hatukuwepo. Akamalizia na over. So ukiangalia kufuatia komenti za Haji Manara na hii ya Official Zungu, posti ambazo kidogo zinavuta mtafaruku kwamba pengine Haji Manara anachokiongea ni cha kweli kwamba TFF wanawaonea Yanga, lakini Zungu naye amekuja kutoa mtazamo wake kuhusiana na posti mbili ambazo Haji Manara amekwisha kuzitoa kufuatia na sakata hili la Tuisila Kisinda. Sasa wewe kama mdau wa michezo, kama shabiki wa timu, unalipi katika hili ambalo linaendelea sasa hivi? Unahisi Haji Manara yuko sahihi au labda wadau wengine wa michezo kama kina Shafi Dauda au Official Zungu unafikiri wanachokiongea ni sahihi? Kama unayo hayo yote, usiache kutuandikia kwenye comment na sisi tutapita nayo. Nikusihi usiache kukaa mbali na Q Sports kwa taarifa zote ambazo zinaendelea kwenye mitandao na hasa ni kuhusiana na hili sakata la Tuisila Kisinda. Langu jina ni Hashim Kibwana. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment.